Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello, mimi ninaitwa has_billion na leo imenibidi nikusogezee kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, haswa kile ambacho kimeongelewa na Diamond Platnumz kama sehemu ya kushukuru kwa kile ambacho kimejitokeza usiku wa kuamkia leo. Jana bwana, ikiwa ni majira ya usiku sana, Diamond Platnumz aliweza kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye eneo la tukio la mashindano ya Best of Africa ambayo inafahamika zaidi kwa kifupi kama BOA. Miongoni mwa watu ambao waliweza kushiriki ni Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania, na hakuna msanii mwingine ambaye aliweza kutoka Tanzania na kwenda kushindana kwenye hao mashindano. Lakini pia alikuwa ni msanii pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye aliweza kuingia pale kwenye kinyang'anyiro ambacho kilikuwa unaambiwa ni miongoni mwa vinyang'anyiro vigumu zaidi, yani haijawahi kutokea, yani kigumu kigumu kuliko maelezo. Lakini sasa unaambiwa kwa bahati nzuri ameweza kuibuka mshindi wa hicho kinyang'anyiro na ameweza pia kuwa moja kati ya watu ambao wamefurahishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kujishindia moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa pale, na ni tuzo ambayo ilikuwa ni kubwa sana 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 kuipata, na unaambiwa mpaka mwaka jana aliyeweza kufanikiwa kuweza kuichukua hii tuzo alikuwa ni mtu kutokea nchini Ghana, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameshacheza kwenye moja kati ya timu maarufu zaidi duniani, timu ya Arsenal. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambapo alikuwa na uwezo mkubwa na ilikuwa ni tuzo ambayo ilikuwa inaenda kwa watu wakubwa zaidi. So Diamond Platnumz ameweza kuibuka mshindi, na ye mwenyewe pia aliweza kuja kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram kuweza kushukuru watu kwa kile ambacho kimejitokeza, na akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. I'm so delighted and honored to receive a Philanthropic Endeavor Community Action Award. Thank you so much at BOA_awards for the recognition. So let's continue empowering and uplifting our fellow youth to create a better future for our Africa and the world in general. Alipomaliza hivyo, Diamond Platnumz ameweka mkono kama sehemu ya kushukuru na akawa amewatagi kwa kutumia hashtag ya BOA Awards 2019, hashtag ya BOA Awards. Akawa pia amewatagi baadhi ya watu ambao waliweza kuwa pale. Kwa mfano amemtagi @NGL Kante, akamtagi @Wilfrida Zaha na akamtagi @Stormy, akawa amewatagi hao watu, na akawa ametaja pia mtu ambaye aliweza kumvisha suti ambayo alikuwa ameivaa. Sasa tukiachana na hili, ningetamani niilete kwenye lugha ya Kiswahili ili tuweze kuielewa vizuri zaidi kwa wale ambao Kiingereza kinaweza ikawa ni tatizo. Anasema kwamba ninayo furaha zaidi na ninashukuru sana kwa kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuipokea hii tuzo ambayo ni tuzo ya kuinua watu wengine zaidi kwenye jamii. Na ninashukuru sana kwa wale ambao ni waanzilishi wa hizi tuzo, yani BOA_awards, kwa kuweza kutambua mchango wangu na uwepo wangu pia. Tuendelee kuweza kuwawezesha na kuwainua vijana wenzetu katika kuitengeneza kesho njema ijayo ya bara la Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. So Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na mara baada ya kuandika hivyo aliweza kuwatagi watu ambao walimwezesha kuipata suti na kisha akawa ameishia hapo. Ila kwa upande wangu mimi binafsi nilitamani sana mfahamu nini maana ya hili neno Philanthropic Endeavor Community Action Awards. So imenibidi niende moja kwa moja mpaka kwenye zile dictionary kubwa zaidi na kuweza kutafuta hili neno. Wao wanakuambia kwamba cha kwanza kabisa linatamka kama FILIN then theta ya RAPIK, yani philan then therapic. So ni philanthropic kwa wale ambao wanahitaji tamshi la hilo neno. Lakini wanakuambia kwamba hili neno linasimama kwa ajili ya mtu ama kikundi ambacho mara nyingi huwa kinadhamiria kwa ajili ya kuweza kuinua mambo ya watu wengine ama jambo ambalo linakuwa linafanya wema zaidi kwa watu wengine. Ndio maana halisi ambayo wao wameweza kunipa philanthropic ikawa ndo definition ama maana halisi.
Na ukienda kwenye upande wa Wikipedia utakutana na neno lingine ambalo limekaa vizuri zaidi. Kwa mfano wao wanakuambia hili neno ni love, give, money, food, community, work, love again, giving and life. Yaani maana yake halisi wanasema philanthropy means the love of humanity. A conventional modern definition is the private initiatives for the public goods focusing on quality of life, which combines our original humanistic tradition with a social scientific aspect developed in the 20th century. Unaweza kuona ni nini ambacho anakimaanisha. Wanamaanisha kwamba hili ni neno ambalo linasimama kama sehemu ya upendo kwa jamii na ni neno ambalo limekaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linasimamia vile vipengele vya watu binafsi ambao wanasimama kwa ajili ya kukuza mambo mazuri kwenye jamii. Lakini pia huwa linajikita zaidi kwenye ubora wa maisha ambayo watu wanakuwa nayo, na huwa mara nyingi linaunganisha mambo yote ambayo yanahusisha ubinadamu ambao mtu anakuwa nao, na mara nyingi linajihusisha zaidi na maisha ya watu binafsi. Hiyo ndio maana halisi ambayo tumepewa kwa jina la philanthropy, neno ambalo ni la kizungu zaidi, na kwa bahati nzuri nimeweza kusogezea kama ambavyo limetutokea. Yeah, so Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao aliweza kujipatia hiyo nafasi ya kuweza kufikia hapo, na akawa ameingia kwenye hicho kinyang'anyiro na at the end akawa amekishinda.
Us who have these platforms, every young brother or young sister we turn around into a doctor or a lawyer or a scientist or an engineer that we pull off the road, that we pull out of certain environments, come into the Premier League or the NBA or a foundation or wherever else. That is massive human capital. That is the resource. So we may as well pick up the flag and do some good work. But it's also not just about altruism. It's about understanding and having a vision. It's about building human capital. That for every young brother, we hear a lot of negative stories from our neighborhoods, a lot of negative stories from the places that we come from. But for those
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home and to change the mindset of a lot of musicians.
But into action from Tanzania, African superstar, let's keep it going for Diamond Platnumz.
Serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive.
We land. Yo, don't look at me too long. So look at this man. Let them know. Yo, babe, young do it. Ah, bros. Alpha. Ah.
First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth. Serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So When I get into the music, I say I want to change that perspective. I want through my career to be very popular.
Community action from Tanzania. African superstar, let's keep it going for Diamond Platnumz. These East Africans are. It's a special day for this young man right here. I can tell you that for free. It's a very special day. A very, very special day. The day we land.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,